Kama umepoa hivi.
Sijapoa, sijapoa.
Vipi matokeo yamekusononesha kwa kiasi fulani
Haja nisononesha kwa sababu waliostahili kushinda wameshinda. Yes.
kwamba Yanga wameonyesha kiwango bora?
Walikuwa kwenye performance nzuri. Kimpira sisi ambao ni watu wa football tunakubali kwamba Yanga kacheza vizuri. Na mimi ni na rafiki yangu kutoka Kongo, nafanya naye kazi kwa muda mrefu. Kanikaribisha, mimi ni mwanachama wa Simba Sports. Yes.
Sio kwamba ni wale mashabiki wa Simba ambao wao wamejigeuza kwa upande wa pili na kuamua kuisupport TP Mazembe kuwa mwazi.
Funguka. Funguka. Kutoka moyoni funguka.
Hamna, na rafiki yangu bado naendelea kusema.
Usije kama matokeo yamekupendi ukabadilisha mada.
Na rafiki yangu ambaye nafanya naye kazi, sawa eh?
Rafiki yako wapi bwana?
Kanambia bwana, ndugu yangu tumeishi kwa muda mrefu na kukaribisha kwenye show yetu ya leo.
Ah.
Nikamwambia basi hamna shida, na ukizingatia TP Mazembe ni watu ambao tulikuwa tunashirikiana nao vizuri katika mpira.
Huyu alikuja kwa niaba ya kuzomea. Kwa sasa anarudi kinyume nyume.
Washakuja mpaka tukawaita kwenye Simba Day, wamekuja. Kwa hiyo ni watu ambao tuna ushirikiano nao mzuri. Sisi sio kwamba tunakataa timu ikishafungwa au namna gani. Simba tunaga historia kupokea wageni, cha kwanza. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, Simba ashafanya makubwa katika michuano hii ya kimataifa, hata Yanga Afrika wanajua, sio kitu cha kuficha.
Lini? Mwaka gani?
Mimi sizungumzii historia kama nyie, kwa sababu nyie mkiulizwa, sikiliza basi.
Kafika stage gani? Kwa sababu unavyoambia kufanya makubwa, manake ile ukiangalia ile grafu yako inasoma kama nilikuwa stage hii, nikapita stage hii, nikachukua stage hii.
Makundi wamecheza, robo finali wamecheza kwenye nyakati tofauti.
Faida yake nini? Faida yake nini? Sisi plani zetu Yanga sio makundi, sisi target yetu ubingwa wa Afrika. Umeelewa? Yaani nchi inasimama leo hii, ngoja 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 ngoja.
Umeona mashabiki wa Yanga Afrika?
Leo hii nakupa tumepata milioni ngapi? 15. Si ndio? Milioni 15. Safari inayokuja. Usishangae hata mama akaambiwa naye mwezi mzima Yanga mtakula Ikulu. Usishangae. Yaani safari inakuja usishangae mwezi mzima Yanga anakula Ikulu. Kwa sababu Simba ni mbovu.
Oya White.
Yaani wakatae wakubali Simba ni mbovu. Hii Simba kwa saizi Simba ni mbovu. Wasimlaumu kocha, wasimlaumu benchi la ufundi, wasilaumu viongozi. Wachezaji wenyewe quality yao mbovu.
Brother, acha nikwambie.
Sumera.
Huyu anavyosema kwamba robo finali sio target ya timu. Mimi nikwambie TP Mazembe ashachukua Champions League mara tatu, Confederation mara mbili. Hajakurupuka tu kwenda kuchukua. Hizi stage za robo aliziona za kawaida nusu, then finali anazikosa, mwisho wake akaanza kuchukua kombe lenyewe. Kwa hiyo mimi nawashangaa mashabiki wa Yanga ambao wanasema kwamba wao target sio kufika robo, sio kufika nusu, wakati ukimuuliza yeye mwenyewe na umri alionao, siamini kwamba ashaye kushuhudia Yanga Afrika Champions League.
Ngoja nikuulize.
Bado naendelea.
Ngoja hapo,
Mbona umeongea nimekusikiliza.
ngoja hapo. Nimekutana na mwenyekiti wa TP Mazembe. Nikamuulizaje? Leo hii mmefungwa hapa Tanzania. Sisi tunakuja kwenu. Sisi tunakuja kwenu kutafuta sare. Akaniambiaje? Sisi tutacheza mpira wetu. Umeelewa? Sisi tutacheza mpira wetu. Mkitufunga ni sawa, msipotufunga ni sawa. Ila sisi target yetu tunataka tupite round hii, tunatakiwa mpaka twende mpaka finali. Hajasema ni hatua hii tupite mwisho, akasema mpaka finali. Maana malengo yao ni kuchukua ubingwa wa shirikisho. Umeelewa? Hakuna timu hata leo hii wewe huwezi kuniambia Simba malengo yake mshindi wa pili ya ligi kuu. Huo ni uongo.
Kila kitu na level yake.
Huo ni uongo.
Mimi nazungumza football na wala si mtu ambao anapenda kubishana sana. Ukija kuangalia hakuna timu ambayo imeshafanya makubwa kwenye nchi, yani ni ukweli ambao haupingiki na wao linawaumiza.
Makubwa yapi?
Wanajitafutia kichaka. Unajua kufika robo finali Champions League sio rahisi kama unavyofikiria. Na kama ingekuwa rahisi basi na wewe ungekuwa ushafika, ushachukua ubingwa wa ligi mara 28.
Safari nisikilize, nakupa hizo nakupa. Kwa Yanga hii. Leo tumefungua turbo. Si umeelewa? Turbo box ile ya Yesu kuna nini, kuna spare. Kesho yani safari inayokuja tunamwaga engine hapa. Umeelewa? Tunamwaga engine. Yanga hii Mazembe tunampiga, anakuja yule nani yule pale wa Mali tunampiga, anakuja nani atufunga kule kwao yule Mwarabu Monastiri tunampiga, tunaenda kutafuta sare moja ugenini tunaenda. Umeelewa?
Hizo ni ndoto za Bunuwasi.
Umeelewa?
Mimi nakwambia inawezekana.
Huyu leo hii muulize Vipers akija hapa atashinda?
Kwa nini?
Huyu shabiki wa Simba sio TP Mazembe.
Why not?
Hili shati tu.
Why not?
Umeelewa? Sababu jezi za Simba sasa hizi Tanzania.
Why not?
Wewe leo ukirudi mtaani kesho au kesho, wanaovaa ni wachache sana. Visit Tanzania zimedoda. Unamvalisha nani?
Haiwezi kuwa. Hii Simba ni kubwa sana na ina wanachama wengi.
Unamvalisha nani? Sasa mwanachama anakubali yani kufungwa.
Tushashuhudia Simba hao ni watu wa ajabu, lakini shabiki kweli hawezi kukataa timu yake.
Jana unajua ubaya wanaaminishana ujinga. Sume na ndio maana wanafikia stage unakuta wengine mpaka wanaweuka. Unajua sasa hivi mashabiki wa Simba wengi akili zao hazipo sawa. Sasa huyu leo lengo lake kuja hapa Taifa akajua moja kwa moja Yanga anafungwa. Umeelewa? Yanga akifungwa huyu anatoka hapa anasomea.
Sio kwamba mimi Taifa nahisi hata icheze mechi yoyote mimi nakuja kwa sababu mimi ni mpira kwanza.
Umeelewa? Kwa sababu ngoja.
Kwanza kwa nini hujawa mzalendo?
Wewe sio shabiki wa TP Mazembe, wewe shabiki wa Simba. Ungevaa shati la kawaida. Maana kuvaa hivi, maana mama yonesa hata mimi Yanga kifungwa na nacheza TP Mazembe, nitashangilia na nitazomea.
Sasa kwa nini msemaji wako yule subiri basi.
Umeelewa? Ila umesikia? Ngoja nikwambie. Kwa mwili wako mimi
Ah, ongea. Ndio.
Moja na afu watu wa TP waliongea sana. Wakasema hakuna siku timu ya Tanzania itawahi kubaki na ushindi hapa.
Eh bana.
Lakini wajue kama wale walikuwa wanakutana nao ni wengine wengine. This is Young Africans baba. Unajua leo Yanga imevaa ngozi mpaka ya Vita Club. Wewe unajua wachezaji wengi pale ni na kule ikikuwa Vita na TP Mazembe ni moto ya kuotea mbali baba. So leo lazima wapotee tu. Lazima leo TP Mazembe wapotee. Na sio hapa tu. Na tukienda hata Lubumbashi huko watapotea. Hii ni Yanga. Yanga Hersi ameingiza pale hela. Viongozi na upendo, kila kitu iko pale. Sijui unanielewa. Hersi ajiangalie eti oh, hatujaokota wachezaji sisi. Unajua kuna timu fulani hapa jina kubwa, lakini wachezaji okota okota. Sijui unanielewa. Sasa Yanga jina kubwa na imefanya usajili wa ukweli. Walikuwa wanasema oh, sijui wamevunja kibubu, sijui wamevunja kibubu. Wamevunja kibubu lakini wanajua maendeleo. Sasa wanatokota huyu, sijui huyu, mara mchezaji mwenye ameshajiangalia zake kule anaisha, anaangalia timu fulani iko akicheza kule watu 18 ndio wanamuona, anawaambia tu bwana mniite na mimi pale. Sijui Simba iko nao sasa hivi. Hakuna wachezaji wenye Simba iko nao quality. Na ndio maana hata majezi hazitoki.
Ndio.
Na unaona hata ile goli tatu jana walifungwa, tumeirudisha leo. Na ile goli tatu walifungwa jana, Mwarabu alimuuliza, watoto wanajaa ni kwa nini wamelipa pesa ngapi? Akamwambia wamelipa 3,000. 3,000 ni sawa sawa na ngapi hivi? Tatu. Ambaye basi tuwafunge ile tatu tu.
Eh bana.
Yaani walifungwa goli tatu na buku tatu zao zile za kulipisha.
Wamefungwa kwa mujibu wa kiingilio chao.
Yes, na ndio maana hata TP naye tuna ile tatu tu. Anapata bahati kwa kurudisha kale kagoli kamoja. Yaani sisi tulikuwa na hasira da. Kivipi kwenye uwanja mfunge demu wetu na sisi pia? No, hawezi kumfunga baba.
Funge?
Mfunge wetu na sisi tufunge. Hizo pesa za mama nani angezichukua? Zinaleta hasira hizo. Hizo pesa hata kwenye historia baba, kwenye historia ya watoto wetu wa kesho sisi. Ile pesa itaongelewa. Kuliwahi kuja timu mbili hapa Tanzania zilikuwa zinacheza mashirikisho za nje, nani mashindano ya nje. Timu ilianza ya kwanza ilikuwa Simba. Mama akaweka na alikuwa mwanamke